Your will. We love you, but God love you the most. Goodbye. Mama yake asome. Hawa ni Wababeli, waliamini Mungu jua amemuita. Kwani watu wakikufa ni Mungu anawaita? Mpaka leo Wababeli hawajui kutofautisha pumzi na roho ya Mungu. Simple, hawajui. Saa hii wanasema roho ya Mungu. Ngoja nikuulize swali. Hata kama mimi ni mwenda wazimu, hebu sikia vile nitakuonyesha. Dakika mbili nikuonyeshe tu. Unajua hata Nuhu alikuwa mwenda wazimu lakini kulinyesha, si ndio?
Kabisa.
Si kulinyesha?
Naam.
Anaweza kuwa mwenda wazimu ujumbe wake, lakini bado mvua ilinyesha. So, wewe nisikize. Mwalimu wangu.
Naam.
12:9, wachana na hiyo. Umeweka ndio hii. 12:9, kitabu cha Mhubiri, chap chap. Mhubiri 12 aya yake ni ya 9. Semiramis, Tamuz. Tamuz na Semiramis. 12:7 ndiyo nzuri. 7 ndiyo nzuri. Soma usikie mtu akifa.
Nayo mavumbi kuirudia nchi
Mtu akifa mavumbi hurudia nchi.
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Alafu sasa watu wengi udhania hiyo roho ndiyo huyo mtu anaenda, si ndio?
Kabisa.
Ndio nasikia Lazaro huyu mahali pema peponi. Tunajua anatuona, anatusikia, ako mbinguni. Watu wengi wamefundishwa mafundisho ambayo hawayatambui. Sasa hii roho ambayo inarudi kwa Mungu ni nini? Mwanzo 2:7. Haraka haraka bwana.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Hiyo mavumbi ndio tunazika.
akampulizia puani pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Atikapulizia puani nini? Kisha je, kuna uwezekano roho ya Mungu ndiye pumzi ya uhai? Kuna uwezekano? Zaburi 104 aya ya 29. Angalia. Hatusemi Roho Mtakatifu, tunasema roho ya Mungu ambayo inakupatia uhai wewe. Mungu alipuliza katika pua yako na inaitwa pumzi ya Mungu. Hiyo si mtu. Haya, soma usikie.
Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika.
Mungu akificha uso wake. Endelea.
Waiondoa pumzi yako,
Mungu akiondoa pumzi yake, alafu
wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
kwa sababu aliondoa nini?
Aliondoa pumzi.
Endelea usikie.
Waipeleka roho yako,
Mungu akipeleka roho yake, kwa nini?
wanaumbwa.
Mungu wameumbwa wamekuwa hai kwa sababu Mungu amepeleka nini?
Roho yake
Mungu alitoa nini wakakufa?
alitoa pumzi.
Kwani kuna tofauti ya pumzi na roho ya Mungu? Roho ya Mungu inakaa kwa mapua, Ayubu 27:3. Alafu nikushtue saa hii ndio tuende hapa. Nataka nikuulize swali ambayo ni simple. Ukipata hiyo majibu basi wewe uko sawa. So, inasema
Inasema, kwa kuwa uhai wangu kali mzima ndani yangu,
uhai wangu uko mzima ndani yangu.
na roho ya Mungu ii katika pua yangu.
Na si Yesu alisema Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu.
Naam.
Kwa hivyo hii siyo Roho Mtakatifu, hii ni roho ya Mungu, yani pumzi ya Mungu, pumzi ya uhai. Hapa si ni Mlolongo?
Ndiyo.
Si juzi stima ilipotea Kenya mzima, si ndio?
Kabisa.
Wakati hii vitu ilianguka huko Masinga sijui wapi, si ndio?
Ndiyo.
Watu wa Mlolongo wakienda Kenya Power wanaweza ona stima yao, sema hii ni ya Mlolongo, waachilie, ndio hii tumeiona.
Hapana.
Kwa nini hautaona ya Mlolongo? Na zote zimetoka kila mahali, tutaona ya kwetu hapa?
Hatuwezi.
Hapana, stima yote nguvu inarudi kwa source. Ikipotea inarudi mahali ilitoka. Pumzi ya wanadamu hatuwezi kutofautisha, hata ya mbwa ni kama yangu, roho ya mbwa ni kama yangu. Sikia maandiko, maajabu ya Biblia 3:19, Mhubiri, angalia Mhubiri 3:19.
Inasema.
Alafu anasema may his soul rest in peace.